Kwanza vacation. Hebu niondoke. Get the hell out of here. Vacation. Kwanza mnaenda vacation. Sisi kwa nyumba hatujalipa house rent.
Brian, nikuulize, una cheat na mtoto una cheat juu ya mtoto?
Zenye tulifanya fundraising nilipeleka wapi?
As in mtoto anaingilia wapi kucheat?
Me even I don't understand.
Huyu mdemu aliniambia anataka ball, nipe ball, then atanipea pesa.
Sielewi, sielewi kabisa, sielewi.
Mama yake ako kwa majuu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hi, excuse, habari zenu?
Sana.
Okay, mi naitwa Suzzy na niko kwa street, naomba if you guys mnaweza support subscription. Tuko pale YouTube. Sasa tunauliza watu about the economy, so ni opinion poll za watu tunachukua. So tunaomba tu if you can subscribe to our YouTube channel. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record.
Sawa, sawa.
Sawa.
Tutashukuru mkitusupport na hiyo subscription.
Tuta support.
Si mnisupport tu sahi. Kama mko na data mnisupport tu. At least nijue. Wow, thank you so much.
Itaje?
Najita Suzzy Vibes pale YouTube. Suzzy ni double Z.
Suzzy Vibes.
Suzzy Vibes, yeah.
Iko sawa.
Iko sawa? Thank you so much. Na mbarikiwe na by the way mnakaa vizuri.
Thanks.
Nyinyi ni brother na sister ama nyinyi ni couple?
Si ni couple tu.
So you guys are a couple? Oh my God. Mungu na Yesu leo umeni surprise tu. So wacha tu niwaambie tu kweli. Tuko kwa street tukiangalia if tunaweza patana na couple. Na today we are giving out 10,000 Kenya shillings to the couples. Nilikuwa tunawafanya tu ka test tu kadogo. Nione mkikataa kusubscribe. Sasa ona 10K ingewatoka.
Sawa, kwanza hiyo 10K sahi.
Nahitaji.
Inahitaji. So unaweza weka ka mic mshukuru mwenye amesupport. Unaita nani ma?
Winnie.
Winnie. Nawe bro ni Brian.
Naitwa Brian.
Brian umejifunga, umejifunga kujifunga. Brian and Winnie. Wow. Nice to meet you guys. Mko na roho poa ya kusaidia watu.
Thanks.
At least leo nimelala tu subscription.
Thank you.
Hivyo tu bure. Naye Mungu akawazawadi 10K. Is it a kawaida thing?
No.
Tunaweza songa pale mbele alafu tuongee.
Ya kawaida.
Mlikuwa mnatoka wapi ama mnaenda wapi?
Nimeenda hivi duka.
Oh, mnaenda duka na mamas.
Mm.
Mimi naogopa. Alafu tusimame hapa, tutoke kwa barabara. Aha. Tusimame hivi. And mzee akae hiyo side ya left.
Sawa.
Bibi akae katikati. The wife katikati.
Oh. Ni sawa.
Angalia ile kamera, tell people to subscribe kwa Suzzy Vibes.
So, tu subscribe kwa Suzzy Vibes, TikTok na kila mahali na YouTube eh.
Everywhere, YouTube kila mahali.
Eh.
Na wewe you said yeah?
Brian.
Brian.
Mm.
Ambia watu subscribe.
Watu wa subscribe pale YouTube, TikTok, Suzzy Vibes.
Hapo sasa waone kazi yenye
Tunafanya.
Tunafanya.
tunafanya. So mlikuwa mnafaa mnaenda shopping.
Mm.
Mungu naye ni nani? Morning, umeamkia nini breakfast? Umekula nini? Kesho nikule hiyo. Siri ni gani?
Ni tu ni lucky.
Eh?
Tuseme tu tuko tu lucky.
You are lucky.
Mm.
Wow.
Mm.
So ningetaka kujua you guys, how did you meet? The first day that you guys mlimeet, mlimeet wapi?
High school. Kwa tunasomea high school moja.
Oh, so mulienda kusoma ama mulienda kutafuta ndoa?
Mm.
Ah,
Ah, ni swali tu.
Mm.
kwa ile
Ilikuwa tu zote yani. Eh, love at first sight.
Wow. Can you tell me the process?
Mm.
How ndio ifike to a point mnaingia kwa kina ndoa? Were you in same class ama same high school ama ndio mwanze kuvibe?
tulikuwa same class. Hapo ndo tukajuana. Alikuwa deskmate.
Oh,
Mm.
Mm.
guy, naweza taka kujua vile mna perform but ni confidential juu. Kama kwa kina, so it means unaweza toka na mtu high school.
Yeah.
Eh, unaweza mbona
So far miaka ngapi ama wiki ngapi ama miezi ngapi?
3 years. Kuna 3 years actually.
No way. 3 years kwa kina ndoa.
True. Mm.
ah,
Na bado umesimama nayo?
Bado nimeng'ang'ana nayo, tutang'ang'ana, tunasukumana.
Wow. Are you blessed with baby ama babies?
Yeah, kuna mtoto mmoja 2 years.
2 years, anaitwa nani?
Lintel.
Huh?
Lintel Jambi.
Lintel Jambi. For the first time kusikia jina tamu sana. That's cute, Lintel. Mkiona natoka nje mniambie. So naweza ita Baba Lintel na Mama Lintel.
Yeah.
Ningetaka kujua hizo miaka 3 umekaa kwa kina ndoa. Do you face any challenge ama inakuanga it's a smooth path?
Challenges ziko. Challenges ziko.
Ziko na vile unakaa vizuri.
Ziko. Sasa unajua ni kuelewa partner wako. Mnang'ang'ana, mna work on it. Na Mungu anaingilia tu kati. We go on our knees. Kila kitu kinakuwa poa.
Tuingililie hawa watu sisi tushinde. Oh, Mama Lintel, ulikuwa unasema kwa kina ndoa kuna challenge. Ni challenge gani hizo unapitia na how do you overcome mpaka 3 years bado uko kwa hiyo ndoa?
Challenges ziko mingi, lakini sasa unaelewa partner wako, unamuelewa weakness zake na strength zake, you work on it. Na tunaweka God first.
God's first.
Kila kitu inakuwa sawa.
Habari zenu?
Nzuri sana.
What is this? Eh?
What? And can you support us with one subscription? Tuko pale YouTube. Uende subscribe kwa YouTube channel yetu.
This is a hawk.
Ah, it's okay. So, nilikuwa nauliza Brian ama Baba Lee, yeah?
Intel.
Lintel.
Lintel, ni changamoto gani hizo unapitia kwa kina ndoa and how do you overcome?
Challenges ni mingi. Hey, like I'm the man for now. Mimi na provide. So mpaka ni hustle. Sometimes unapata hustle inakosa. Unapata pia wakati mwingine hamkuli venye inafaa. So challenges ziko, but tunajaribu sana keep up na ku maintain my family.
Wow. Hey, like the man of the house, you have to keep up. Hey, Mungu nakwambia, sister, kwani ukiomba uliangalia side gani?
Niomba tu Mungu anisaidie tu understanding husband na akanipatia Brian.
Understanding husband. Na akakupea bonge la bwana. Nimesikia mtoto ako 2 years, ako wapi?
Tumemwacha tu kwa nyumba. Ni mkubwa like.
2 years unamwacha peke yake? Hey, you guys are so daring.
Anakuanga na she's not feeling well.
Oh, wako na nani?
Wako na sistangu.
Oh, si ungesema hivyo. Hivyo hata tumemwacha peke yake aoshe vyombo pale,
Ah ah.
Ah, ni mdogo.
mkienda kufanya shopping. Ni mdogo. Sawa basi. So, in the next 5 years, where do you see yourself?
So, personally, nataka kuwa financially stable, niekewe biashara, anatamaningi kuwa na duka, nimwekee uze manguo na such. Na pia mtoto asikii poa, ana nini, anadai bili ya hosi, then niweze kumlipia.
Okay, nimesikia mkisema mtoto asikii poa, kwani ni homa hivi? Unajua kwa weather ni mbaya, kuna vile tu homa homa tunatembea tembea ama
Ah, kuna asthma. Kwa na asthma. Stage 1.
katapona in Jesus name, si ndio?
Katapona. We believe that.
Amen.
Yes, katapona. We will keep her in our prayers. Sawa. So ningetaka tu hizo prayers tumekuwa pamoja. Let's assume that Baba Lintel, kai Mungu wangu sijaisikia jina kama hiyo.
Lintel.
Let's assume tupate your wife akona kamtu pale kanamwambia, kama Lintel, mimi naweza kuweka lifestyle poa, what can you do?
Ah, namtrust Samini anaweza fanya vitu zingine.
Siwezi hivyo basi ndo.
Eh, huwezi.
Siwezi.
Ah, ni kuassume.
Ah, bana. Unakuwa simu.
Okay, Mama Lintel, tuassume hata wewe. Mtu wako tu, wasichana tu ni wale wale. Anamwambia naweza kufanyia hivi na hivi, what can you do?
Ah. Mzee wangu hawezi. Baba Lintel, Can never.
Hey, mzee wangu hawezi.
Hawezi, hawezi.
Yani, nyinyi ni kuaminiana.
Namtrust.
I believe in my partner, that's why I chose this person.
Yeah, person.
So, according to this ndoa yenu, Mama Lintel, can you advise a young girl out there? Kwa kina ndoa kuko aje?
Mi naweza mwambia ukiingia kusearch your partner, first huyo mtu akuwe best friend yako. In fact, marry your best friend. Best friend yako atakuelewa na atajua weakness zako na strength zako, na hiyo utaweza kumove on. Yeah.
Wow. Marry your best friend because your best friend understands you more.
Best friend. Better.
Okay, we are still learning. Baba Lintel, hata wewe vijana siku hizi hawataki kuingia kwa kina ndoa.
Good thing ushakubali kuingia kwa kina ndoa. What can you tell kwa kina ndoa kuko vipi? Wakuja ama kwanza wapose?
Vijana hapo nje waoe. Kama kuna, if you feel like kuna hiyo potential unaweza oa, marriage ni sweet huku nje. Na pia u open up, kusaidia mtu kugrow, unaweza grow mkiwa wawili.
Mnaweza grow mkiwa wawili. Wow. And be open up to each other.
Other.
Especially kuna vile kuna unaficha mwenzako.
Ndio hiyo.
Yeah, so guys, umesikia kwa kina ndoa ni kuzuri. If you get the right person, maybe you get married to your best friend. Well and good. Ile kitu I guess huwa inakosesha watu wengine ni this is not my best friend. There's some secret I can't share with him or her. So I guess ndio huwa inakuanga most challenging.
Na affect.
Ndio hiyo sasa.
Sindio? Alright, we are here to learn. So, hii challenge ya mwisho inakuanga tu kidogo tu, ningetaka kujua Mama Lintel, umesave aje bwanako kwa simu yako?
MTL, my true love.
M My shoe?
MTL, my true love.
My true love. MTL, like MTL. Baba Lintel, umesave aje mtu wako kwa simu? Sasa, umemsave aje?
ML, my love.
Hey, MTL, ML, MTTT. My true true.
My love.
So, mimi hii 10K mwenye amenipea anakwanga mimi, Suzzy, I want people to know that there is still love, still love still exists. Na watu waache kuogopa kwa kina ndoa. And how can we know you guys are truthful to everyone ama to each other? It's by you give me your phone, same case, give me your phone. Nikipata umemsave hivyo, then na wazawadi hiyo 10K. Furthermore, ningetaka kujua Mama Lintel, hizo miaka 3 tumekaa kwa kina ndoa. This is ukiwa high school, I guess this is your first man ama first love. Umeshika simu yake?
Eh, nashikanga juu sometimes nalipa nayo bills. Kamera zake zinakuwa clear sometimes, maselfie ni nini.
Eish.
So nashikanga yake but sijaingia ndani kabisa.
Kwa nini hujai kale kashetani kashido
Like, Cause I trust this man a lot. In fact I trust him.
So trust is the one that makes people to look at their partners.
No, ile kukuwa suspicious. But for me, I trust my man so much.
You trust your man, you're like, that's your phone.
Hawezi.
Unless I take. Na nimesikia watu wengi wakisema simu za wanaume, mbona wanaume mnajinunulia Kamera smart?
Ziko na kamera.
Ama ni juu watoto wanaguza tu.
They love themselves.
Mama Lin, Baba Lintel, hata ningetaka kujua hizo pia zimekuwa together. Umeshika simu ya mpenzi wako?
Simu yake sishikangi. Ni mimi nilinunua, na trust, na mtrust.
Eh, ni mimi nilinunua na mtrust. Kwani niliweka tracking?
Hapana.
Oh. Sawa basi, so mtanisaidia na simu zenu. Nilipata hiyo save each other MTL na ML. Si ndio?
Ndio hiyo.
Then wazawadi hiyo 10K. Kwanza naekea nani?
Okay.
Mwekee. Yeah, ndio managing. Sawa basi, mtanisaidia na simu zenu confirm.
Sabi.
Guy, Mungu wangu, hii 10K yangu ni kama leo inaenda.
Ah, hii leo inaenda.
This couple, they're like, you want us to subscribe? Baba. You want to check? Da, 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 da. Ah, nipe basi. Even again.
Maybe supeane like.
Guy. Ama niache kushinda tu nikiangalia. I believe these guys wameseviana.
Ah, si tuko sawa.
Tumeki nini tena mtoto asikae na auntie sana. Na mbaie mtoto gift.
Lazima.
Lazima.
Courtesy of Auntie Sue.
Auntie Suzzy.
Nianze na simu ya nani?
Yangu. Anza na yangu.
Wow. Can you start with mine cause I need that 10,000.
And I'm very loyal. Lazima tuende na hiyo pesa mimi.
Lazima.
Very loyal.
My man is very loyal.
Okay guys, I guess my 10K leo inaenda. Hii area ni kama iko na nyota. Nyota waka.
Nataka.
Hakuna haja hata kuangalia yake. He's very loyal.
Nataka tu ku make sure that amekusave ML. Si tuseme ni ML? ML.
ML.
My love. Hey. And you MTL.
Yake I think and I know I'm 100% iko sawa. Iko sawa.
Yangu hakuna haja ya kuangalia sana.
Acha angalie. But I trust you, baby.
Ni kuangalia tu maybe nisipate kuna ML mwingine.
Hakuna.
I don't think. Sidhani kuna ML mwingine, just me. Hii 10K lazima leo tubebe, si ndio bibi?
Lazima tukule nyama.
Lazima.
Nisaidie na kamaiki kidogo. Alafu sasa nikiuliza swali kama umepata mtu wako umemsave ML, unasema kama iko na emoji. Najua karibu mwanguke max. Huko umemwambia umemsave na love emoji, nishika kama. Hizo love emoji ni max. Next time hata kama ni heart me, unasema ni heart me, sawa?
Tutaweka.
But as long as ni ML, it's okay. Okay, I want to show you wife something. Then dakika tu moja. Then turudi, ni sawa?
Sawa.
Wallahi si kubeba sweta, baridi na nigonga. So mama, nikisave hapa, nikitafuta jina love, nimepata kuna msupa hapa. Hello baby girl, yes, we need to talk about our plans. Gani tena? Kwani umesahau na tulikuwa tumeplan next month tunaenda vacation after nimekushow niko pregnant. Oh sorry, I remember kila kitu nisha plan next month tunaenda Mombasa.
What?
Okay love, that's why I love you, love you too.
No. Baby, nini naona hapa baby? Seriously, who is this? Who is this baby? Niambie, niambie. Yani, hey, I don't know what men, sijui wanaume wanatakanga nini. What is that? Ni za nani? Ni za nani hizo text baby? Ni za nani? Tumekuwa tuking'ang'ana na mtoto bills. Mtoi ni msick. Unapata guts wapi za kucheat baby? Who is that? Ah, shit. Okay, baby, imagine me, I can't, sielewi, sielewi. What is that? What are you trying to tell me? Ni za nani? Simu ni ya nani baby? Simu ni ya nani? Ah, ni za nani? What the heck are you doing? Nini? Sasa what is this? What is this? Niambie. Mtoi ni msick. Umekuwa ukinidanganya aje? Unaenda kazi.
Si zangu.
Nani huyu? Hii simu ni ya nani baby? Hii simu ni ya nani? Hey, just try to explain to me. Ni explainie juu mimi I can't get it. Sielewi. Who is this? Yani sisi tunang'ang'ana baby kutoka chini tunang'ang'ana kupata everything you have. Alafu unapata guts za kwenda kucheat. Ah baby, no, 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 no. Tell me I'm dreaming. Niambie tu na dream juu sielewi, sielewi baby, sielewi kabisa, sielewi. Guy. Tutaanza wapi niambie? Sasa mtu yeye anataka doza kwenda hosi. Sasa mtu yeye anataka doza kwenda hosi baby. Eh? Unajua ni what are you doing? Nini shit gani unafanya? Hii ni shit gani unafanya baby? Ah.
Niache, don't try. Usijaribu kunikaribia, usijaribu kunikaribia. You are a cheat. In fact, wewe ni cheat. Usijaribu kunikaribia. Yaani tumeng'ang'ana. Hebu remember first time tulipatana na wewe. Hukuwa na shit. Ulikuwa tu just a man. Sahii tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, tumefika place tuko. Eh? Mimi natokanga saa ngapi kwenda kutafuta kazi? Mapema sana. Eh? Naenda napata nakosa nakuja tunatumia na mtoto wetu. Lakini wewe vacation, kwanza vacation. Hebu niondoke. Get the hell out of here. Vacation. Kwanza mnaenda vacation. Sisi kwa nyumba hatujalipa house rent. Hakuna shopping.
Huyu ni mdemu
Ni mdemu gani kwa simu ya nani? Simu ya nani?
Huyu ndio mama yake ako majuu.
Is it because siingiangi kwa simu yako kuangalia?
Hapana babe, sivyo.
Ah, si so serious.
Pia
Imagine mimi hata si wewe Brian, niambie si wewe. Mtoi ni msick. Tumeshindwa kulipa bills, tumefanya fundraising, pesa zenye tunapatanga hata zenye unachukuanga tujuangi kwenye zinaenda, and this is what you are doing to me.
najua. Hapana.
Hivi ndo unanifanyia baby, after all we have been through. Eh?
Pole babe.
Huyu mwanamke atakusaidia na nini kwa maisha yako? Just tell me. Just tell me.
Msichana alikuwa anisaidia na pesa za mtoi.
Ah, pesa za mtoi na vacation zinaingiana wapi?
Alikuwa anisaidia pesa za mtoi.
Kumaanisha umekuwa ukienda unapata kazi, ukipata kazi unaenda kupeleka huyu msichana outing.
Hapana.
Sisi tung'ang'ane na mtoi wangu.
Hapana.
Hi, this marriage is getting too much, baby.
Babe, elewa.
Na vile nakuamini, the way I trust you.
Elewa babe.
The way I trust you.
Yote njuu ya mtoi.
Mtoi hapa hakuna discussion, mna discuss mambo ya mtoi. Mambo ni vacation na sijui nini nini.
Huyu mdemu alikuwa nipe pesa.
Don't try. Hata usijaribu kuniconvince. In fact, usijaribu kunikaribia.
Mtoi ni mgonjwa anahitaji do ya hosi.
Usijaribu kunikaribia. Guy.
Yote njuu yake. Tuelewe.
Ah, niachilie. In fact, niachilie. Get the hell out of here. Niachilie. This is getting too much. Imagine, tunang'ang'ana juu ya mtoto house, tumlipie bili ya hosi. Eh?
Nani walikuwa na chat na yeye?
Sijui, hadi sijui ni mwanamke mgani anamwambia atampeleka vacation. Eh? Vacation ni za nini? Mtoto ni mgonjwa, hatuna mbele wala nyuma. Pesa zenye tunapata tunang'ang'ana, tunaweka kwa meza, tunagawanisha hazitoshi, and then unapeleka msichana vacation. What is this?
Si mimi nilikuwa nipeleke.
Ni nani? Si ni simu ya nani Brian? Tell me. Try to convince me. Mimi ni mjinga. Try. What the heck? Hebu usijaribu kuniconvince kitu mimi kwanza.
Simu ni yangu. Nimeelewa.
Ah, sielewi, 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 sielewi.
Huyu mdemu alikuwa tu support na pesa ya mtoi.
Sielewi. Vile mimi nakutrust Brian. Hii simu yangu imepatikana shit gani?
Alikuwa
Hii simu yangu imepatikana nini?
haijapatikana.
And na yako. That's why unajaribu kusema simu yangu haina kitu, haina kitu juu because you know you are cheating on me.
Sijakucheat babe.
Unani cheat. What is this?
Juu ya mtoi.
Mtoi na nini? Mtoi anaingiana wapi na hii simu na hizo ma vacation za Mombasa sijui za wapi wapi?
Mdemu angenipea pesa ya mtoi.
Brian, nikuulize, una cheat na mtoto kwa una cheat juu ya mtoto?
Zenye tulifanya fundraising ulipeleka wapi?
As in mtoto anaingilia wapi kucheat?
Me even I don't understand.
Huyu mdemu aliniambia anataka ball.
Sielewi, sielewi kabisa, sielewi.
Nimpe ball then atanipea pesa. Mama yake ako kwa majuu. So yote nimefanyia mtoi. Mtoi ni mgonjwa.
Mtoto mgani mwenye kwa mimba yake? Okay.
Mtoto wetu
Mtoto wenyu imefanya nini?
anadai pesa ya asthma, ni mgonjwa.
Imagine mtoi amekuwa kwa kiti, kwa kiti. We are trying to hustle, to hustle tupate pesa za kupeleka mtoi hosi. Inhaler ni kununua, kila kitu ni kununua, dawa ni kununua, meds ni kununua. And unapata hizo the little you are getting, unaenda kucheat.
Sitacheat.
Wanaume mnatakanga aje? Just tell me what you want, you men.
Mimi sijakucheat.
Just tell me. What do you want? What do you want in this life?
Sijakucheat sasa babe.
Si tunang'ang'ana, tunang'ang'ana to satisfy, but what are you giving me?
Si nakwambia ni ya mtoto tulifanya.
What are you giving me? Haya, ungempatia mimba then mtoto wetu anaingiana wapi?
Eh?
Mpe mimba mtoto wetu anaingiana wapi?
Si anahitaji hiyo pesa.
No. Imagine me, I can't do this. In fact, it's over.
So okay, wait.
It's over.
Ulipeana mimba ndio upewe pesa. Hiyo pesa ulipeleka wapi? Ilikuwa pesa inatoshana aje ndio uliletewa pesa?
Iko wapi hiyo pesa? Hakuna pesa nimepata. Mimi mwenyewe tunang'ang'ana sisi kila siku kila siku. Hakuna pesa nimepata.
Pesa nilikuwa nilete.
Not even a penny.
Nilikuwa nilete.
Wapi? Zikaenda wapi pesa zenye ulileta?
Pesa nilikuwa nilete.
The money you were given, where is it?
Sasa nilikuwa nilete.
This is getting very serious. Aki Brian, venye mimi nakuaminianga.
Sijakucheat. Yote juu ya mtoi.
This is so hata sielewi, I can't explain the way I'm feeling pain.
Pole.
The way don't touch me. Don't you dare touch me. Don't you dare touch me. Get out of my life. In fact, get out of here. Niondokee Brian, I can't do this anymore.
Hii si kitu ya kusettle kwa barabara.
Siwezi. Siwezi kabisa, siwezi. I'm getting crazy.
Twende home.
I'm getting crazy.
Si kitu ya kusettle hapa yenyewe.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, hii si kitu ya kwa barabara.
Barabara nini? Wakuja waone. Kujeni muone cheat. Kujeni muone mtu ananicheat na mtoi ni mgonjwa. Kujeni muone. What kind of a man are you?
Elewa.
Wengine wanang'ang'ana ndo familia zao zikae vizuri. Unang'ang'ana ndo usatisfy mwanamke.
Elewa babe.
Nini hatujajaribu? Just tell me baby, niambie. Hata sikuiti baby, ma baby za watu, ma Brian. Niambie nini hatujajaribu? Mimi nilikuchukua bila shit. Hukuwa na anything.
Leo najua.
Hukuwa na anything. Tukang'ang'ana kutoka chini. Tukang'ang'ana kila siku tunang'ang'ana, mimi najitolea, najitolea mimi. You were venye ulikuwa unakaa. Huh? Saa hii nimepata at least mahali naenda, nalimia watu, napata hiyo pesa. Wewe unaenda, unapata pesa, pesa zako unapelekanga kwa wanawake. What is this?
Pesa naletanga home.
Ngapi? Just tell me.
Ninapata.
Na uko na guts za kuenda kupeleka mwanamke vacation.
Hadi unajua sina kazi mzuri saa hii. Sina kazi mzuri saa hii. Na mtoto anataka dawa.
Pesa za kazi hiyo yenye unapatanga, pesa zenye unapatanga za mwisho wa mwezi ziko wapi? Just tell me.
Tunakula.
This is getting very serious. I can't do this. I can't do this. Siwezi, imagine siwezi.
Pole pole.
Siwezi, no, I can't. Siwezi, siwezi. Niache. Leave my life alone.
Pole.
Niachane. Niache, niache. Get the hell out of here.
Siuelewe.
Siwezi. Si nielewa nini? Nielewa nini baby? Nielewa nini? Haya, ni convince, nieleze, ni convince.
Mtoto anataka pesa ya usi.
Haya, ushamweka mimba. Iko wapi hiyo pesa zenye alikupatia?
Pesa nakwambia iko.
Iko wapi?
Tuwe tukadiscuss kwa nyumba.
Atudiscuss kwa nyumba.
Sisi barabara.
Tunamaliziana hapa hapa. Tuna discuss hapa hapa.
Twende kwa nyumba.
Tumaliziane hapa.
Twende.
I can't handle this. Siendi kwa nyumba na wewe. In fact, I'm not getting into that house. Get, siendi.
After all that.
Just leave me alone. It's over, it's over.
Twende. Bibi unataka kuacha na mtoto.
Nimekuacha, it's over. Staki. Chukua huo mtoto wako, uende kupeleke huo mwanamke mlee, you move on with your life.
Twende niku explain.
Sitaki kuexplainiwa.
Ah, tuenda. Twende.
Siendi, just get the hell out of here. Siendi.
Twende.
Siendi, siendi, siendi. Niachane. Siendi.
Elewa. Pole.
Siendi, niachane, niachane. Leave me alone.
Yote.
Leave me alone. Just leave me alone.
Usilie, usilie. Babe, usilie. Usilie.
Leave me alone. Can't do this with you guys.
Twende ni explain.
Just get out of here. Niondoke, niachane, niachane. I want to be alone. I just want to be alone.
Wanachukua hivyo.
Niachane.
Twende niku explain.
Leave me alone. Leave me alone. Niachane, niachane. Leave me alone.
Kwa barabara.
Leave me alone. Acha wakuje wajue wewe ni cheat. Niachane.
Twende tusoti mambo kwa nyumba.
Leave me alone. Niachane.
Twende babe.
Niachane.
So you trade kuzaa ndio upate pesa.
Niachane.
Siku trade.
Hiyo ni kutrade ama ni nini? Si umesema alikuwa anataka kushika mimba?
Tafuta tu pesa ya mtoto.
Si ungekaa na wife yako mwambie vile, what can you do? Mbona si hata ungefanya harambee, mbona uende kupeana mimba?
Sasa nitaka kusaidia mtoto. Nitaka kusaidia mtoto.
So you did this because of the baby.
Eh.
Did you consult with the mother?
No.
Okay, where is the money? Pesa iko wapi?
Sasa hii sina. Hajanipatia bado. Nyumba ananipatia.
Yaani mna trade maspamo huku. Mama usilie.
Leave me alone.
Pole, usilie.
Sijaribu kuambia.
I hate you, Brian. In fact, I hate you. Get the hell out of here. Niachane.
Wachana tu na yeye, wachana tu na yeye, mpe tu space.
Niachane. Niachane. Leave me alone. Niachane.
Mpe tu space.
Leave me alone.
Nampenda bado.
Niachane.
Wachana tu na yeye.
Sitaki nikuexplainie.
So explain, so umemwambia hapa, so what else do you want to explain to her?
Ah, kuna mambo nafaa kujua.
Wacha tu mpe tu space. It's okay, mtaongea but for now mpe tu time. Mama.
Babe.
Leave me alone, Brian. Men sijui wanaume wanatakanga nini. I don't know. I don't know. Wanawake, wanawake, wanawake kila saa. I don't know. Staki, Brian, leave me alone. Leave me alone. What is this?
Mama.
Imagine what is that? Mwanaume nimeng'ang'ana na yeye sana. Kabisa kabisa. Bila anything, without anything. But what is he giving me back? Ananipatia nini back? Just pain, sorrow kila siku, kila siku, kila saa, kila saa. What is this?
Unajua nasema ati alifanya hivi juu ya mtoto.
I will never get married. In fact, mimi mambo ya wanaume hapana. I trusted Brian. I loved Brian a lot. Chukua everything kwa nyumba, kila kitu kwa nyumba, electronics zetu, kila kitu tulikuwa nazo kwa nyumba. Tumepelekea Shylock.
Tupatiwe hiyo pesa tukuje tupeleke mtoto hospitali. Sahii I'm talking to you, my dear. Hakuna place hata ya kudoze, tunadoze chini kwa makoton. Just tupate pesa ya kupeleka mtoi hosi.
Kwani mtoto ni mgonjwa sana?
Mtoto ni mgonjwa wa asthma na mtoto hizo inhaler lazima tununue, lakini huyu mwanaume pesa zenye anapata kwa wanawake, tell me what am I going to do now? Hizo vitu ziko kwa shauri, nitalipa na nini? Nitalipa na nini? I don't have anything.
Winnie, nikuulize, hiyo SHA ndio mtoto ahudumie, how much are you supposed to pay?
Tunafaa kulipa mwaka mzima, tulipie mwaka mzima ndo ikuwe active, ndo mtoto ahudumiwe.
Okay, ni pesa ngapi? Have you consulted how much are you supposed to pay?
No, sijai consult. Sijai consult juu I'm ever busy.
Mbona?
Nilikuwa na hope ati the little I'm getting na the little mzee wangu anapata, at least nilikuwa naona tutaleta kwa meza tuweze kumpeleka hospitali.
But it can be treated.
Yeah, it can be, in fact iko stage 1, it can be treated.
It can be treated. So, ma'am, I don't want you to regret useme, "Suzzy, wewe ndio break marriage yangu."
In fact, thank you.
What I can do, from my pocket, nitakulipia hiyo SHA. Ni sawa, ma'am?
Mungu akubariki sana.
You go, nikishalipa, upeleke mtoto hosi, and then we'll keep in touch, we see what we can do. Ni sawa?
Sawa, asante sana.
And all will be well. Ni sawa? And utanipea namba yako. Ukisha consult me how much, then I will send you that money.
Sawa. Asante sana.
Niandikie hapa namba yako.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.